Sawa. Wajahilu, na humu mahala mwa kutojulikana, simojulikana. Tadhillu fiha alahlamu, zinapotea humo akili. In lam tahtadi bialami ilmin, ikitongoka hiyo ilmu, hizo akili zikitongoka kwa alama ya ilmu. Alam ni alama ambayo hujulikana kwayo njia, basi imma bendera au alama wa jabali au alamati mbalimbali ambazo watu wanaosafiri huzijua njia kwa alama hizo, eh? Wa nadharin sadidi, na kutazama kwenye kupatia. Wa madahidu tazillu biha alaqdamu, na mahali mwa kuteleza. Madahidu ni jamu ya madhadha, mahala mwa kuteleza ambamo tazillu biha alaqdamu, zinateleza huko nyayo. Maana hivi ni vitu wanavyoviona. Akisema hahuna mahamihu, haya hapa mapori, wa majahilu wa madahidu, ni vitu ambavyo anavishuhudia mbele yake. Kwa anasema madahidu tazillu biha alaqdam, na mahala pa kuteleza ambamo zinateleza humo nyayo. In lam ta'tamida ala tawfiqin min Allah wa ta'yidi, zikitotegemea nyayo au wenye nyayo, kwa maana ya wenye nyayo hizo wakitotegemea taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kupewa nguvu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema lakini mimi pamoja na yote hayo, lima rajautu li wala, kwa kile nilichokitaraji kukipata mimi na wewe, fi hadha suali wal jawabi, katika kuuliza huku na kujibu, min nawalin wa thawabin, katika vipawa na malipo, bitaarifi qadrihi aljasim, kwa kuarifisha kiasi cha mtume kilicho kikubwa, cheo cha mtume kilicho kikubwa, wa khuluqihi alazim, na tabia zake tukufu, wa bayani khasaisihi allati, na kuweka wazi khasaisi zake ambazo lam tajtami qablu fi makhluqin, hazijakutana kabla yake kwa kiumbe yoyote. Wama yudanu Allahu ta'ala bihi, na kile ambacho anatiiwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka kwacho, min haqihi, katika haki yake, alladhi huwa arfa'ul huquq, ambacho hicho ni tukufu zaidi ya haki. Maana katika haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mambo ambayo hutiiwa Mwenyezi Mungu kwa hayo, huabudiwa Mwenyezi Mungu kwa hayo. Sawa. Kwa anasema kwamba kwa kile nilichokitaraji nacho ni malipo, kwa kuiarifisha haki ya mtume, kwa kuarifisha kadiri ya mtume, kuarifisha tabia zake na kuweka khasaisi zake ambazo hazikukutana juu ya yoyote, na kuweka wazi kile ambacho hutiiwa kwacho Mwenyezi Mungu katika haki ya mtume, alladhi, haki ambayo huwa arfaul huquq, ni tukufu zaidi ya haki. Liyastayqina alladhina utul kitaba wayazdada alladhina amanu imana, ili wayaqini wale ambao wamepewa kitabu na wazidi wale ambao wameamini kuamini. Walamma akhadha Allahu ta'ala ala alladhina utul kitaba, walima akhadha Allahu ta'ala, na kwa kile ambacho amekichukua Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, ala alladhina utul kitaba, juu ya wale ambao wamepewa kitabu, la yubayyinunnahu linnasi wala yaktumunahu, kwamba watakiweka wazi kwa watu na hawatakificha. Walima hadathana bihi Abul Walid, na kwa kile ambacho ametuzungumza kwacho Abul Walid.
Hisham ibn Ahmad al-Faqih rahimahullah, biqiraati alayhi, kwa kumsomea. Qala hadathana al-Husayn ibn Muhammad, ametuzungumza sisi Husayn bin Muhammad. Hadathana Abu Umar an-Namari, hadathana Abu Muhammad ibn Abd al-Mu'min, hadathana Abu Bakr Muhammad ibn Bakr, hadathana Sulaiman ibn al-Ash'ath, hadathana Musa ibn Ismail, hadathana Hammad, akhbarana Ali ibn al-Hakam an Ata'in an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allahu bilijamin min nari yawm al-qiyamah, mwenye kuulizwa ilmu akaificha, endamvika lijami Mwenyezi Mungu kwa lijamu ya moto siku ya Kiyama, maana inamziba mdomo kwa moto. Lijamu ni chuma ambacho huvikwa kwacho farasi mdomoni kwa ajili ya kuzuia kung'ata au kula nini. Sasa mtu kama anaficha kile ambacho Mwenyezi Mungu amempa katika ilmu, basi Mwenyezi Mungu anamziba mdomo kwa moto kama vile anavyoziba mdomo wake kwa acha kutoa ilmu. Aljazao min jinsi la amal, moto wake unaunguzwa, ndio kifupi chake, unaunguzwa na moto, yaani mdomo wake ndio.